Asalamu alaikum mtazamaji wa MSUO Online TV. Karibu katika kipindi kipendacho cha Heka Heka za Chamanangwe. Leo hii tuko na afisa ambaye anashughulika na masuala ya lishe, kitengo cha lishe Pemba kutoka Wizara ya Afya. Kwa jina anajulikana ni Biraya Mkoko Hassan. Biraya, hebu tueleze shughuli zenu kwa ufupi ambazo mnashughulika nazo katika kitengo chenu cha lishe.
Asante ndugu mtangazaji, kama ulivyosema, kwa sasa na ratibu masuala ya lishe Pemba. Kwa hiyo hapa tuko Chamanangwe kama ni wadau pia wa hii shughuli, kwa sababu tunashughulika na masuala ya lishe. Kwa hiyo hii ni mara yetu ya tatu kujumuika na haya maonyesho kwenye hapa Chamanangwe. Lakini kama tulivyosema, sisi ni kitengo cha lishe, tuko chini ya Wizara ya Afya, Idara ya Kinga Pemba. Kwa hiyo kitengo chetu cha lishe kwa sasa kimeungana na vitengo vingine ambavyo ni vya mama na mtoto. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa pamoja ili kuhakikisha tunapunguza vifo vya mama na mtoto. Kwa hiyo kwenye kitengo chetu tunafanya kazi na watu wa chanjo, lakini kitengo cha mama na mtoto na mtoto wenyewe, lakini pia na sisi watu wa nutrition. Kwa hiyo lengo letu kama tulivyosema, kuwalinda mama na watoto ili wawe na afya nzuri, lakini kupunguza vifo vya mama na mtoto. Kwa hiyo tuko hapa kama ni tunavyojua lishe ni suala mtambuka. Kwa hiyo tunajumuika na sekta hii ya kilimo ili kuhakikisha masuala ya lishe yanafikia vizuri na tunatoa elimu ipasavyo kwa jamii. Kwa hiyo lishe tunahusika na watu wengi. Kwa hiyo kuna watu hao wa kilimo, elimu, watu wa maji, watu wa Wizara ya Wanawake, Wazee, Jinsia na Watoto, lakini pia watu wa environment. Kwa sababu hao wote tukifanya kazi kwa pamoja tunaimarisha hali za lishe za mama na mtoto, lakini pia na jamii nzima. Kwa hiyo hapa kama tunavyoona tunatoa elimu kwa yani mtu mmoja mmoja, lakini pia kwa grupu, lakini pia tuna vipeperushi ambavyo tunavitoa, lakini pia tuna pyramid ambayo tunafanya food demonstration kwa kuonyesha ule mlo kamili, lakini pia kuna masuala ya vitamin A, kwa sababu kama vitengo vya lishe tunatoa vitamin A kila mwaka mara mbili, mwezi wa 6, lakini pia na mwezi wa 12 kwa watoto kuanzia miezi 6 mpaka miezi 59. Lakini pia tuna masuala ya kutoa dawa za minyoo pia kwa watoto hao. Lakini pia tuna masuala ya upimaji wa hali za lishe kwa watoto na watu wazima. Kwa hiyo hapa tunapima hali ya lishe kwa watoto, lakini pia na watu wazima. Lakini mwitikio mkubwa uliokuja ni kwa watu wazima. Kwa sasa tumefikia watu wanafika 400 ambao tumewafikia kwa siku hizi, ambao tunawakisha kupima uzito na urefu wao, tunalinganisha na tunawapa majibu yao. Kwa hiyo yale majibu ambayo tutayapata ndo tunawapa tena elimu vipi wale kutokana na vile ambavyo majibu yao yametoka. Kwa hiyo tunawafahamisha na watu wako willing, maanake tunasema wanapenda ile kuja kujua afya zao hususan kwenye masuala ya lishe. Kwa hiyo kwa hapa maonyesho haya tunasema yana impact kubwa kwa jamii, lakini na kwa serikali nzima, kwa sababu sasa hivi serikali ya awamu hii inataka kuimarisha hali za afya. Ndio maana sasa hivi kuna majengo hayo ya hospitali, kuna hospitali ambazo zipo. Kwa hiyo tunachokitaka ni huduma bora, lakini pia na watu waelewe nini afya.
Kama ni nyinyi au mkahamasisha labda uongozi wa juu kuweza kuandaa labda kipromotion kizawadi kuwazawadia mama bora ambao wawasilisha watoto wao kliniki kwa wakati na kwa muda sahihi unaotakiwa.
Kwa kweli sisi kama Wizara ya Afya kupitia kitengo cha lishe tuna hii masuala ya unyonyeshaji miezi 6 bila ya kumpa kitu chochote.
Mnalifikiriaje? Okay.
Pale mtoto anakuwa vizuri.
Okay.
Kwa hiyo kuna wiki ya unyonyeshaji ambayo inafanyika kila ifikapo mwezi wa 8, tarehe 1 mpaka tarehe Sawa, eh?
Okay.
Kwa hiyo tunawachukua wale mama ambao tunasema ni role model.
Wamefuata taratibu za unyonyeshaji.
Ehe. Kwa hiyo wale tunawachukua ambao tunapewa kwenye jamii husika na kupitia CHVs, lakini pamoja na sisi wenyewe, ambayo itakuwa kama ni walimu kwa wenzi wao.
Okay. Okay.
Sawa, eh? Kwa hiyo wale tunawapa zawadi fulani kwa tunuku, kwa sababu ni mama bora alafu ni mlezi bora.
Sasa. Okay. Bila shaka mtazamaji wa MSUO Online TV umefaidika vya kutosha kuhusiana na suala la lishe. Ni wewe mama mlezi, ni wewe mama mzazi, kumfikisha mtoto wako clinic na wewe mwenyewe kuzingatia afya yako halisi ili uweze kuishi vyema katika maisha ya ulimwengu wa sasa. Kwa heri.